Mambo ni mengi kwenye michezo. Tuko hapa na Captain Kizinga. Moja ya kauli yake ni alizungumza akasema Young Africans inachukua ubingwa ikiwa haijafungwa, lakini hapo jana kauli yake imeweza kufutwa hadharani na Dodoma Jiji FC. Chuma 3-2 zimehusika pale wakiwa Singida, Dodoma akiwa ndo mwenyeji wa mchezo. Captain, kwema?
Da, kwema kiasi, kiasi kingine sio kwema.
Mambo ni mazito.
Ya mambo ni mazito, mioyo ya wananchi, mioyo ya wanayanga inaumia, imeumia.
Captain, kabla tujaenda mbali, ulilitarajia hilo la jana iliyoweza kutokea dhidi ya Dodoma Jiji FC?
Hapana, sikutegemea kuona kama tungeweza kupoteza tena kwenye uwanja mzuri, uwanja safi, uwanja ambao imani yangu kubwa ilikuwa inanipa tutakwenda kupata matokeo mazuri, kwa sababu tutakwenda kucheza kwenye uwanja mzuri. Mara nyingi changamoto huwa inatupata kwenye viwanja vibovu, lakini uwanja ulikuwa ni uwanja safi, yani eneo safi. Kiukweli tumepoteza na lazima tuwapongeze Dodoma Jiji kwa comeback ya kibabe walioifanya. Ni comeback ambayo kiukweli tunawapongeza sana, na nasubutu kusema sasa Dodoma Jiji ni bora kuliko Simba, ni bora kuliko timu yoyote kwa sasa, ni bora kuliko Simba mnyama, ni bora kuliko Azam na timu zingine kwa sasa.
Dodoma Jiji Kwa sababu Dodoma pekee ndo ameweza kuizuia Young Africans.
Dodoma pekee ndo timu ambayo imeweza kutuvuta shati kwa maana ya kwamba kutuharibia ile unbeaten yetu tuliyokuwa tumeiweka, lakini pia vile vile wamenisurprise kuja kuitengua kauli yangu niliyosema kwamba Young Africans kwa namna ninavyoiona, kwa usajili naouona, kwa timu jinsi inavyo perform, ni timu ambayo itakwenda kuweka historia ya kumaliza ligi bila kupoteza mchezo wote, lakini wamekwenda kuifanyia kazi kauli yangu, wametusurprise, wametufunga goli 3-2.
Dodoma ni bora kuliko Young Africans. Kauli yako umesema Dodoma ni bora kuliko Simba ambao wameshindwa kuwazuia, lakini kuliko Azam, kuliko timu zingine zozote. Je, Dodoma ni bora kuliko Young Africans?
Hapana, sio bora kuliko Young Africans, kwa maana nimesema hizi timu zingine kwa sababu ni timu ambazo zimeshindwa kupata alama tatu mbele ya Young Africans. Kwa hiyo zile timu ambazo zimeshindwa kupata alama tatu haziwezi kuwa bora mbele ya Dodoma Jiji ambayo amepata alama tatu kwetu sisi. Nazungumzia kwetu sisi, lakini kwa ubora kwamba ni bora kuliko Young Africans sio kweli, kwa sababu tumekutana naye mara mbili sasa. Mara ya kwanza tumekutana naye tulimfunga goli mbili, goli tatu nafikiri. Tumemfunga goli tatu, goli 3-1, lakini na mchezo wa jana ametufunga goli 3-2, ambapo ukipiga hesabu zake zile ni goli sita, kwa maana ya kwamba ni 6-4 ukija kuziangalia. Kwa sisi tunaendelea kuwa bora kwake kwa kuwa tumepoteza kwake na yeye amepoteza kwetu, lakini utofauti wetu ni kwa idadi ya magoli.
Lawama zimekuwa nyingi kwenye huo mchezo wa jana. Mashabiki sasa wanatafuta nani aliyefanya makosa. Mwamnyeto ananyoshewa vidole, Djigui Diarra inasemekana alijivunja, ananyoshewa vidole. Prince Dube kapoteza nafasi nyingi, ananyoshewa vidole. Masalanga pia na yeye ananyoshewa vidole. Kizinga, twende kwenye mchezo wa hapo jana. Mlikwama wapi Young Africans mpaka kuruhusu magoli matatu dhidi ya Dodoma Jiji FC? Ni kweli hao wanaonyoshewa vidole wanastahili kupata hizi lawama, tukianzia kwa mmoja mmoja?
Shabiki ni mtu ambaye anaweza akatoa maoni yake, lawama zake, of course utazisikiliza. Lakini nitumie nafasi hii kuambia mashabiki wa Young Africans, wewe ambaye unatumia nafasi hii kumlaumu Prince Dube kwa kuto kuzitumia nafasi alizozipata, nenda karejee kwenye mchezo ambao ungekuumiza zaidi dhidi ya Simba. Prince Dube ndo aliyetupatia goli letu la kwanza. Lakini wewe ambaye unatumia nafasi hii kumlalamikia Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wetu, kwa kufanya makosa ya kimchezo, ni makosa kwa kimchezo, tunasema ni makosa ya kimchezo, ni bahati mbaya kwenye mchezo kwa kufunga goli, lakini pia kwa kuwa sababu ya goli la pili tena kufungwa. Wewe ambaye unaweza ukalaumu, nenda kamwangalie Bakari Nondo Mwamnyeto, ndo Bakari ambaye ametuheshimisha kwenye mchezo wetu dhidi ya Simba pale Mbweni kwa kutusawazishia goli la pili na kutoka na alama moja. Mimi niwaambie tu, focus yetu sio kuwalaumu wachezaji wetu. Focus yetu sio kumlaumu Diarra, sio kumlaumu Masalanga. Na uzuri Bakari, mimi nimekutana naye siku ya leo, nimezungumza naye, nimemfariji na nimempa moyo sana. Nimemwambia kwa kile ambacho kimetokea, wewe ni mwanajeshi, wewe ni mpambanaji wa Young Africans. Timu ya Yanga, bendera ya Yanga, Furaha ya wananchi iko kwenye mabega yako. Wewe ndo nahodha wetu sisi mashabiki, nahodha wa wachezaji, nahodha wa timu yetu yote. Tunakuamini, tunakutegemea. Pale ulipokosea siku ya leo, sisi tunachukulia kama sehemu ya anguko la kimchezo. Tunaamini katika wewe, nenda kapambane, nenda kapambanie timu. Usirudi nyuma kwa sababu tu kuna watu wanasema umekosea kwa makusudi, kwa nini, kwa nini? Hapana. Nenda kapambane kwa ajili ya timu yetu, nenda kapambane kwa ajili ya nembo yetu, nenda kawaweke pamoja sasa wachezaji wetu, nenda kawaambie kuteleza sio kuanguka, tumeteleza, tunainuka, tunakwenda, tunasonga mbele. Nenda kaseme na Diarra kama kuna namna anakuwa na hasira fulani, basi aende akatulize akili yake chini, aende akasimamie kuipambania nembo. Lakini pia kama ni majeraha anayo Diarra, basi tutapata taarifa kutoka kwa daktari, kwa sababu ni mchezaji ambaye amepata majeraha akaumia akaingia masalanga. Mimi naamini katika majeraha amepata na ameumia. Siamini katika wale wanaosema kwamba Diarra alijivunja, aliamua kutoka kwa sababu ya goli limeingia. Siamini kama mchezaji mwenye professional kubwa kama ile anaweza akafanya michezo kama ile.
Wanasema Diarra matukio anayoyaonyesha ni kama yeye anaonekana ni mkubwa kuliko klabu ya Young Africans. Haya maneno wameizungumza wana Yanga wenyewe kwamba kwa matukio ambayo yamewahi kutokea sio jana tu, inaonyesha kama Diarra ni mkubwa kuliko klabu ya Young Africans.
Hayo ni maneno tu ya baadhi ya mashabiki, baadhi ya watu. Huwezi kukataa mitazamo, na mara nyingi huwa namsikiliza sana Ali Shaban Kamwe akiyazungumza maneno kwamba shabiki akizungumza, mwanachama akizungumza, au mtu yote akizungumza, unachukua kama sehemu ya ushauri, sehemu ya changamoto. Unaweza ukachukua baadhi ukafanyia kazi, ukachukua ukaangalia, ukaona kama yanafaa, uka nini. Mimi niseme tu kitu kimoja, Diarra sio mkubwa kuliko Yanga. Diarra ni mtumishi ndani ya Young Africans. Diarra ni goalkeeper ambaye ni professional. Diarra, kama kuna sehemu tutashukuru sana wana Yanga na tutatakiwa kuendelea kumpa heshima yake ni katika msimu huu. Wewe ukichukua nafasi yako kumlalamikia Diarra, rudi nyuma, angalia Diarra amefanya nini kwenye mechi zetu. Hakuna mchezo ambao sisi hakuna mchezo ambao hatutausahau kwenye maisha yetu kama michezo takriban mitatu ambao Diarra peke yake ametufanya tuendelee kuongoza ligi. Kwangu mimi Diarra ndo mchezaji ambaye ametufanya mpaka sasa hivi tuendelee kuongoza ligi yetu. Mchezo dhidi ya TRA unakumbuka? Ana save man to man, yeye na mtu ambaye anakwenda. Sio, umeelewa? Diarra ana save, tunaokoa, tunapata alama moja. Lakini Diarra huyo huyo dhidi ya Simba pale New Amani ana save mpira dhidi ya nani yule pale mchezaji wa Simba. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tuache kuwalalamikia wachezaji wetu. Diarra ametusave kwenye mechi ya Simba pale New Amani. Diarra ametusave kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, unakumbuka? Yes, yeye na mchezaji amewekea pasa nataka kufunga, Diarra kaokoa. Kwa hiyo ile ilikuwa ni alama tatu imepotea, dhidi ya Simba ilikuwa ni alama tatu imepotea, dhidi ya TRA ilikuwa ni alama tatu imepotea. Lakini alipambana yeye kwa mapenzi yake na nguvu yake, kili yake na kujitoa kwake dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo tusitumike kama sehemu ya kuwatoa mchezoni wachezaji wetu. Niwaombe tu wana Yanga, please, tafadhali. Kuteleza sio kuanguka. Tumedondosha alama, lakini tumedondosha alama ugenini. Tuna kila sababu ya kuanza sasa kupambana kuelekea kwenye michezo inayofuata. Tushikamane katika kamba moja, wala tusiachane. Bwana, tushikamane kwenye kamba moja. Utengano ni udhaifu pia. Kwa hiyo tupambane, matawi yote yaangalie wapi tumekosea. Sio vita ya kuwaachia tu wachezaji, sio vita tu ya kuiachia benchi la ufundi wala kuwaachia viongozi wa Yanga. Hii ni vita ambayo wenyewe nje ya uwanja tunatakiwa tupambane. Yako majeshi mengi yana uwezo wa kupambana. Tumeonyesha nguvu yetu wananchi kwenye swala la kulipa bili ya jumba lile la maajabu. Tukiamua kushikamana kutengeneza nguvu ambayo na sisi tutaitengeneza nje ya uwanja, mimi naamini hizi mechi zilizobaki tunaweza tukazilinda kwa kiwango kikubwa sana.
Pedro Gonçalves mlimfukuza kwenye kikosi chenu, aliondoka akiwa hajapoteza mchezo hata mmoja kwenye takwimu zake, na ametolewa kama kocha bora wa mwezi uliopita akiwa na Dar es Salaam Young Africans. Anaondoka Pedro Gonçalves, Young Africans mnadondosha alama tatu. Ni maamuzi, mlikosea kufanya maamuzi kumuondosha Pedro Gonçalves kwenye kikosi cha Young Africans?
Pedro kuondoka yalikuwa ni maamuzi sahihi, ndio maana yakafikiwa yale maamuzi na akaondoka. Lakini pia kupoteza ni sehemu ya mchezo. Unapoteza lakini unaangalia unapoteza vipi. Mfano ukimwangalia kocha tuliokuwa naye, mpira wa jana wewe unamlaumu kwenye engo ipi? Yaani kwenye mechi ya jana unaona timu ina push muda wote kwa kwenye lango la Dodoma Jiji na kupelekea kupata goli mbili. Lakini licha ya goli mbili bado unaona timu ina push kweli kweli, na unaona kabisa yani nafasi zimetengenezwa. Prince Dube karibia nafasi saba zote Amekosa nafasi clear kabisa za wazi, amekosa kupeleka mpira nyavuni. Wewe unaenda kumlaumu kocha kwenye lipi? Kwa hiyo sio sehemu ya kuweza kulaumu kocha wala nini. Mwalimu ni mzuri, mwalimu mifumo yake mizuri, timu inashambulia, inapiga pasi nyingi, inakwenda sana mbele. Ni bahati mbaya imetukuta siku ya jana, ni siku mbaya kazini, lazima tukubali wananchi.
Tumalize na Starborn Allan Okello, Starboy, ambapo jana amefunga magoli mawili, lakini kutokana na matokeo yenu tunashindwa kumzungumzia ubora wake baada ya kuupoteza hapo jana. Mwendelezo wa Allan Okello kwako una maana gani hadi hivi sasa, Kizinga?
Ni mwendelezo mzuri na namuona kuwa mchezaji baadaye kama ataendelea na moto huu tamuona kuja kuwa MVP wa ligi yetu, ambaye atakuwa ni MVP wa kimaajabu zaidi, sababu unakuja katika dirisha dogo na unakuja kuwa MVP wa ligi yetu. Kwa namna anavyoendelea, aendelee hivi hivi, ana mwendelezo mzuri, na nimestaajabu kuona jana tuzo ya man of the match ilikokwenda hivi, ilienda wapi?
Ilienda Dodoma.
Ilienda Dodoma. Hiyo hivi alipewa amefanya kazi gani? Au kwa sababu ameshinda? Da, nchi na mambo mengi. Tuache chuki jamani. Tuache chuki.
Unaona alistahili Allan Okello kupata man of the
Okello ndo alikuwa man of the match kwa sababu amefanya kazi kubwa sana. Amefunga magoli mawili. Hao wachezaji uliowapa wewe man of the match, nani amefunga magoli? Au kwa sababu tu mtu amepata alama tatu? Kuna wakati lazima tutendee haki mpira mchezaji ambaye amecheza vizuri. Kwangu mimi Allan Okello alistahili jana kuwa man of the match, lakini anyway, yote kwa yote namuona akiwa MVP kwenye msimu, kwenye ligi yetu hii, kama mambo hayatabadilika.
Magoli 7 assist 7. Unamuona anaenda kuwa MVP?
Yes, kwa sababu anakuja vizuri.
Faisal Salum Feitoto.
Fei ana goli ngapi?
Takwimu zake ziko juu sana.
Ziko juu, lakini hizi ni mbio. Nimesema kama atakuwa anakwenda na moto huu, kwa maana ya kwamba kila mechi anafunga, basi atakwenda kuwa MVP hapo baadaye, kwa maana ya kwamba anaweza kaenda vizuri akamfikia Fei na akampita na akaongoza kwa magoli na akafanya vizuri, sababu hata Fei alikuwa nyuma sana ya Prince Dube, lakini unaweza kuona amekuwa na mwendelezo mzuri, anafunga. Leo hii Prince Dube tunazungumza, kama nafasi za jana zingegeuka kuwa magoli, saa hizi angekuwa na idadi ya goli nyingi sana. Yes. Kwa hiyo ni mpira, ni safari ambayo mnakimbizana. Kuna wakati utakuwa na wakati mzuri, kuna wakati utakuwa na wakati mbaya, mwenzako atautumia nafasi ile vizuri. Leo hii kwa mfano ukiangalia goli la Chama ambalo limekuwa likiimbwa zaidi sana kwamba ni goli bora. Hapa katikati hii wiki imekuwa ni wiki ya magoli bora duniani. Unaweza ukaona mchezaji yule kutoka Fountain Gate amefunga goli ambalo limekwenda kufuta utawala wa goli la Chama. Unaweza ukamuona mchezaji kutoka Namungo alifunga goli bora kwa sababu tu alikuwa anacheza na kwa sababu tu ni Namungo, halikuimbwa sana, lakini ni goli ambalo ameluka tiktaka katika msitu wa watu wengi, umbali kuliko hata ile alipokuwepo Chama nje ya 18, lakini halikuimbwa sana, lakini ni moja kati ya magoli bora kabisa amewahi kutokea. Unaweza ukaona jana kwenye mchezo wa Coastal Union dhidi ya Mbeya City limefungwa goli la maajabu sana nje kabisa kwenye eneo la mstari wa kati. Mtu ana drive moja anaagiza bunduki linakwenda linayumba yumba kama anavyofanya hivi Allan Okello, linaingia ndani. Magoli bora yamefungwa wiki hii.
Asante Kite.
Asante sana, shukuru.